Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amezitaka taasisi zote za serikali kufuata agizo la matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa ununuzi wa bidhaa na huduma za umma ili kuleta uwazi, ufanisi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma. Kindiki, ambaye alikuwa akihutubia mkutano wa washirika wa maendeleo katika eneo la Karen, pia aliwahimiza wafadhili kuianisha ufadhili wao na ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi almaarufu bottom up.
Akizungumza wakati wa mkutano wa washirika wa maendeleo katika eneo la Karen lililowaleta pamoja mabalozi na makamishna wakuu wanaowakilisha mataifa mbalimbali, mawaziri na makatibu wakuu, naibu rais Kithure Kindiki alisema ingawa kulikuwa na changamoto katika mpito kutoka mfumo wa ununuzi wa zamani hadi ule wa kielektroniki, serikali haitarudi nyuma kwenye mageuzi hayo.
County governments are experiencing challenges in making use of e-procurement. It is not just county governments that are experiencing those challenges. Even national government agencies are experiencing the same challenges, including my office. However, we must resolve those challenges and implement e-procurement because we will not revert to the manual procurement system whatsoever.
Waziri wa Fedha John Mbadi alieleza kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wakiwemo walioko katika Wizara ya Fedha na serikali za kaunti wanahujumu mpito huo na hivyo kuruhusu kuendelea kwa udanganyifu katika mchakato wa utoaji zabuni ili kufuja fedha za umma.
When I issue circular on e-procurement, people have a problem with it. And all these are circulars from the National Treasury. It's because people have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents. And that is what we are not going to allow.
Profesa Kindiki pia aliwahimiza wafadhili kutambua miradi iliyoambatana na ajenda ya serikali ya mageuzi ya kiuchumi almaarufu bottom up ili kuepusha upungufu wa ufadhili kama ilivyoshuhudiwa kufuatia kujiondoa kwa shirika la USAID.
This forum therefore remains a critical platform not only to review the progress of our official development assistance, but also to reflect on how this assistance aligns with Kenya's national priorities.
Alalamika kuwa miradi kadha imekwama kutokana na ukosefu wa ufadhili au ukosefu wa fedha.
Some of the projects are 15, 20, 25 years old. We cannot continue having them on board. We have either to renegotiate them because of the fundamental change of circumstances or terminate them.
Giverson Maina, Darubini.